Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mwigizaji wa Bongo Movie maarufu kama Chuchu Hans, ambaye pia ni mzazi mwenzake na Vincent Kigosi maarufu kama Ray, unajua amekana kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii mwingine Frank Mtao. Na wiki chache zilizopita Chuchu Hans na Ray waliweka wazi kuwa baada ya mahusiano yao ya miaka mingi na mtoto mmoja wameamua kutengana, lakini muda mfupi kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na tetesi kwamba Chuchu Hans yupo kwenye mahusiano na Frank. Sasa kwenye mahojiano fulani hivi yaliyofanywa hivi karibuni, Chuchu amesema kwamba anachojua Frank ni mzazi mwenzie tu na wameshamalizana muda mrefu. Kilichobaki kati yake ni yeye tu, ni yeye kilichobaki kati yake na yeye ni mtoto na si kitu kingine. Alisema maneno hayo kutokana na hizi tetesi zinazoendelea mtandaoni kwamba baada ya kutengana na Vincent Kigosi Ray ambaye pia ni mzazi mwenzie, basi sasa hivi anatoka na Frank Mtao, lakini amekanusha na kusema mambo hayo kwamba hatoki na Frank Mtao ila tu ni mzazi mwenzie na mambo kama hayo. Anaikumbuka kuwa tetesi za uvumi kuhusu wawili hao kuachana huwa zinatokea mara kwa mara, lakini Chuchu huwa anakana. Hata kuna kipindi zilitokea, lakini Chuchu Hans akasema kwamba bado yupo kwenye uhusiano wa kimapenzi na Vincent Kigosi aka Ray, licha ya baadhi ya watu kudai wawili hawa wapo tena pamoja. Na aliendelea kusema kuwa toka aanze kutoka kimapenzi na star huyo ambaye ni Ray, wengi yani mengi yamezushwa sana juu yake. Sasa hivi alisema kwamba sasa hivi haya mambo ya mitandao yanapotosha sana jamii na watu wanataka ufanye kile wanachokitaka wao. Alisema hayo kwamba sijaachana na Ray na wala hatuna mpango huo. Hii ni kauli ambayo alishawahi kuisema Chuchu Hans, hajaachana na Ray na wala hana mpango kutokana na tetesi zilizokuwa zinavuma kipindi kile. Lakini pia ikatokea ile tetesi ya Chuchu Hans kuchepuka bana, ikasemekana kwamba penzi kati ya waigizaji hao Chuchu Hans na Vincent Kigosi limeingia mtegoni baada ya Chuchu Hans kusemekana kumsaliti mpenzi wake Ray kwa jamaa anayedaiwa kuwa ni mfanyabiashara anaishi maeneo ya Mbezi Beach, Dar es Salaam. Yaani pamoja na kwamba Chuchu Hans kuwa na Ray kwa muda wote, lakini inadaiwa kuwa muda fulani amekuwa akitoka na kwenda Mbezi anapoishi huyo kijana. So maneno kama hayo yamekuwa yakizungumzwa sana, lakini wawili hao bado waliendelea kuonekana kuwa pamoja na kuwa pamoja zaidi hadi wakafanikiwa kupata mtoto wa kiume anaitwa Jaden. Na huyo Jaden bana amekuwa baraka sana kwenye familia yao na kwenye maisha yao, kwani kwa udogo alio nao lakini tayari kashakuwa balozi wa Robi One Fashion for Kids, yani ni balozi wa hilo duka, unajua kashapewa ubalozi wa hayo mambo. Na hata baada ya kupata mtoto kuna kipindi maneno yalisikika kwamba wametengana, lakini ikawa sivyo, waliendelea kuwa pamoja wakilea mtoto wao. Sasa bana, habari ndo kama hivyo kwamba siku za karibuni wawili hao walithibitisha rasmi kutengana, lakini mtoto watalea pamoja, wamesema hivyo. Lakini pia muda mfupi baada ya hayo mambo kutokea, kumekuwa na tetesi kwamba huyu Chuchu Hans yuko kwenye mahusiano na Frank ambaye pia ni mzazi mwingine. So kupitia hayo mahojiano, Chuchu amekana hizo habari bana na kusisitiza kwa kusema kwamba yani amezikana kabisa na kusisitiza kwa kusema kwamba yani kumekuwa na tetesi hizo, lakini yeye amedai kuwa mzazi mwenzake Frank ndiye amebaki tu kuwa mzazi, imebaki story tu na sivyo watu wanavyomhisi yeye au sivyo watu wanavyomchukulia. Alisema kwamba Chuchu Hans ambaye ni mzazi mwenzie na mwigizaji wa kiume Vincent Kigosi amedai kuwa yeye ni mzazi mwenzake Frank Mtao, imebaki story tu. Yeye na mzazi mwenzake Frank Mtao imebaki story tu na sivyo watu wanavyomchukulia, yani sivyo watu wasimhusishe yeye, unajua mambo kama hayo alishawahi kuyasema, na akasema anachojua Frank ni mzazi mwenzie na walishamalizana muda mrefu, kilichobaki kati yake ni yeye ni mtoto, kwa kati yake na yeye ni mtoto tu na sio kingine. Unajua nashangaa hata hayo madai ya Frank na mimi yameibuka wapi, kwa sababu yule mtu ana familia yake na mimi nina maisha yangu mengine kabisa. Sijui kwa nini watu wanapenda kuingilia familia za watu. Yule na mimi imebaki story na ni kwa sababu ya mtoto. Ameyasema hayo maneno Chuchu baada ya maneno mengi sana kuonekana kusambaa kuhusu uhusiano wake na Frank. So ameyasema hayo. Lakini kumbuka kuwa hawa bwana wote ni waigizaji wa Bongo Movie na wanafanya vizuri sana kwenye hiyo industry, na hata watu waliposikia kuwa wanatoka kimapenzi walishtushwa sana na hizi habari, kwa zilikuwa inafahamika kwamba Ray anatoka na Johari kwa muda mrefu tu. Sasa iweje Nowadays awe na Chuchu. So kukawa na sintofahamu kidogo, lakini mwisho wa siku watu wakubaliana tu na matokeo kwamba ukiwa na date wacheni wa date, unajua, lakini maneno yakaendelea kuwako. Sasa issue inakuja vipi? Unajua, kwa uvumi huu wa Ray na Chuchu Hans kuachana, je, vipi mtoto wao ambaye alijipatia umaarufu mkubwa na sasa hivi ni maarufu, unajua, ataishije baada ya wazazi hao kutengana? Na Ray anampenda sana mtoto wake jamani. Kuna kipindi alisema atajitahidi kufanya chochote kile ili kumpatia mtoto wake malezi bora, mtoto wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Jaden. Na wanafanana sana yani. Yani Ray na Jaden wanafanana, yani sio poa. Na kuna maneno fulani hivi amewahi kuyasema Ray kuhusiana na mtoto wake, ngoja nikusomee. Kitu fulani hivi alishawahi kukisema Ray huyu Vincent Kigosi. Alisema kwamba walimwengu bana wanaongea sana, ingetokea mtoto labda kafuata kwa mama kila kitu alafu kwangu hamna kitu, yangeibuka ya kuibuka hadi ungeshangaa. Nashukuru sana Jaden amenifichia maneno ya kufanana na mimi. Unajua kwamba kuna maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba oh, mtoto hadi uzuri kafata kwa nani? Kwa mama, weupe kafata kwa mama, lakini Ray anashukuru Mungu kwamba sura ule ufanano wameufuata kwake, kwa sababu usingekuwa na huo ufanano pia watu wangeanza kusema maneno mengine. So mambo ni haya, ndivyo yalivyo, na ni kweli ukiangalia alifanana sana yule mtoto Ray. Ila twende turudi, unajua bana, ni raha ya mtoto na furaha ya mtoto ni kulelewa na wazazi wote wawili. Akigeuka huku mtoto anamuona baba, akigeuka huku mtoto anamuona mama. Unajua sasa yanapotokea mambo kama haya ya kutengana, alafu ndo kama hivyo inaelezeka mama kashaanza kutoka na mwingine tena, japokuwa anakaa na hayo maneno, nadhani mtoto atakuwa anajifunza nini au atakuwa yuko kwenye mazingira gani jamani? Unajua mambo mengine tu tunafikiria mara mbili mbili. So habari ndio iko hivyo, mdau wangu. Je, wewe ni nini maoni yako juu ya hili? Basi utachapa comment yako na like pia, na kama hauja subscribe basi fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila muda utakapozituma. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.